Mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu na baada ya kuangaziwa kwa masaibu yaliyoandama safari ya elimu ya Sera Kauchi katika runinga ya Ebru, hatimaye amepata ufadhili wa masomo yake. Msichana huyo aliyepita katika mtihani wa kitaifa KCPE mwaka jana kwa alama 405 alibakia kupasua mawe pamoja na mamake baada ya kukosa fedha za kufanikisha hatua zake kuelekea shule ya upili ya wasichana ya Moi Isinya. Kauchi sasa ni kati ya watoto wanaofurahia kusisimka kwa ndoto yao baada ya masaibu yao kuangaziwa na neema ya ufadhili kupatikana.
Tutafanya.
Nasikia furaha kuu kwa sababu nilipomaliza shule wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka high school ambako nilipata Moi Girls Isinya. Kwa hivyo ambao wamepata kunisaidia, naomba Mungu awasaidie na awazidishie pale ambapo wamepunguza. Nikimaliza shule napenda niwe surgeon.
Navunja mawe na nikipata mteja nikiuza nisaidie mtoto wangu shule halafu nipate chakula.
Kwa siku unaweza kupata kama ngapi?
Ah, unaweza kumaliza mwezi.
Mwezi ndio uuze, na ukiuza inakuwa kama ngapi?
Mm. Naweza kupata 200 ama 300.
200 ama 300 kwa mwezi, ndio hawa wasome.
Mm. Mm.
Wako wangapi?
7.
7.
Mm.
Kuna wengine wakubwa Sara
Eh.
wanasoma wako nyumbani.
Wamemaliza form 4 wako nyumbani.
Leo nimejua kwamba unaweza kufikiria kwamba viongozi wameketi kwa ofisi tu, kumbe kila siku wako na gharama ya nchi yake ama kaunti yake. Saa zingine ikiwa ni hivi kila siku hata mshahara unaisha. Lakini nashukuru mtoto huyo atasoma, huyo atasoma. Tumekuja na accountant wa church, kwa hivyo hawa watatu wanalipiwa karo moja kwa moja leo, walipiwe karo yote. Lakini pia tunaahidi kusomesha watoto 100 ambao tukiongeza na hawa watakuwa watoto 103. Na hao watoto 100 by Jumapili tutakuwa tumepata details zote, ikiwezekana tuwe tumewalipia waende shule.
Msichana huyu Sera hapa nimeongea naye, ambaye mmemwona kijana akivunja mawe mkawa mna wasiwasi, na leo amepata fursa ya kwenda shule. Amesema anataka akimaliza kidato cha nne anataka kwenda kusomea upasuaji, yani anataka kuwa surgeon. Msichana wa Magarini kutoka Bandacho anataka kuwa surgeon. Kwa hivyo tunataka tumwambie sisi tutakuunga mkono. Na nimemwambia miaka 4 ndio nitakuwa namaliza term yangu ya ofisi ya governor. Na nikiwa governor tena, Mungu akiniajalia, ama hata kama siku ya ujue university ya kwanza mimi ndio nitakulipia.
Hakuna relationship or any correlation between mtoto kukosa kusoma na kupata mimba. Kwa hivyo walio ambao hawajapata school fees tunawashughulikia, data tuko nayo na watapata school fees. Tunashirikiana na walimu wakuu wa shule, kuna machief, kuna hata Good Samaritans, the MCA ambao wanaleta hizi information kwa ward level, kwa MCA na hata kwa ofisi yangu. Kwa hivyo tunapata information kutoka mashinani kote ya wale ambao wako.
Na